Haleluya! Leo ni siku nyingine njema tena tumekutana kwa ajili ya kujifunza kutoka katika kitabu cha UtenziwaUhakika. Haleluya! Na tunao ujumbe mzuri kabisa leo siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2018 ni siku ya Jumatano, na tunao ujumbe mzuri kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema zungumza lugha ya kiroho. Unasema zungumza lugha ya kiroho. Na andiko la ufunguzi kutoka katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 1 ambao unasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia za rohoni, bali kama watu wenye tabia za mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Haleluya, haleluya. Mtume Paulo alipitia jambo kwa Wakristo wa Korinto. Mchungaji anaanza kusema hivyo. Hakuweza kuwasiliana nao katika lugha ya rohoni. Kwa hiyo katika mstari wetu wa ufunguzi aliwakaripia kwa kuwa wa mwilini. Na maana alijaribu kuwasilisha jambo akashindwa katika ile hatua alikuwa anataka kuwasilisha. Ikabidi ashuke awasiliane nao kama vile daraja la chini kabisa. Mchungaji anasema katika tukio lingine aliwaambia Wakristo wa Roma, ninapaswa kuwasiliana nanyi katika daraja lenu kwa sababu bado hamjapanda juu kuja katika daraja langu la ukuaji. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Unaweza kuipata hiyo katika Warumi sura ya 6 mstari wa 19. Pia anasema hii inakumbusha juu ya tukio ambalo pia Yesu alipitia na wanafunzi wake. Katika Injili ya Yohana sura 11 hutuambia kwamba Lazaro alikuwa ameugua na kufa. Yesu alipoarifiwa aliwaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala. Hii katika Injili ya Yohana sura 11 mstari wa 11. Wanafunzi wake kwa kutokuelewa lugha yake ya kiroho wakajibu, Bwana, kama amelala atapata nafuu. Yesu ikabidi awaambie waziwazi, Lazaro amekufa. Katika Injili ya Yohana sura 11 mstari wa 14 utaona ndio jibu la Yesu aliwapa baada ya kuona kwamba wanafunzi wake hawajamuelewa. Pia anasema ilimbidi azungumze nao katika lugha wawezayo kuielewa. Pia anaendelea kusema, anasema, je, ulishawahi kupitia katika hali ambapo ulipata ugumu kueleza kweli ya Mungu kwa watu wa mwilini? Anasema, je, jambo kama hili limewahi kutokea katika maisha yako kwamba umeshindwa kuwasilisha kitu fulani kwa sababu watu unaongea nao na watu wa mwilini? Sasa kwa mfano, ukuweza kusema ninaumwa na kichwa, ijapokuwa uhalisi kichwa kilikuwa kinauma. Mtu wa mwilini kwa upande mwingine haoni tatizo kuwasiliana katika daraja la chini namna hiyo, akishindwa kutambua kuwa kama Wakristo hatuenendi kwa hisia zetu bali kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo hauongei tu kwa sababu unahisi. Je, neno la Mungu linasemaje kuhusiana na hali yako? Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na nuru katika njia yetu. Kwa hiyo lazima hilo ndio liongoze maneno yako, liongoze fikra zako, liongoze uelekeo wa maisha yako. Mchungaji anaendelea kusema, kataa kuumwa hata kama unahisi dalili za ugonjwa katika mwili wako. Tumia neno dhidi ya kila maumivu au tatizo mwilini mwako. Liamuru kukoma, litaondoka mwilini mwako. Haleluya. Ndio maana tumia mamlaka ulionao ndani ya Kristo Yesu. Tumia ufahamu ulionao ndani ya Kristo Yesu. Kumbuka Biblia inasema wanangu wanaangamia kukosa maarifa, sio wanaangamia kukosa maombi au kukosa imani. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 na 6 inasema, kwa kuwa yeye mwenyewe Mungu amesema hata twathubutu kusema. Ina maana kwa sababu Mungu amesema, ndio maana una uhakika na ujasiri wa kuchukua lile neno na kulitamka tena katika hali yako au mazingira yako au dhidi ya wapendwa wako. Haleluya. Biblia inasema unatakiwa tu kusema kile ulichonacho alichokupa Mungu. Usitamke au kukubali chochote kitokacho kwa Ibilisi. Ongea kiroho, tamka neno pekee na kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautamki pia mara moja, unatamka kila siku. Biblia inasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini yatafakari yaliyoandikwa humo mchana na usiku, utende sawasawa na kilichoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo utakapostawi sana, sio ndipo Mungu atakapoifanikisha njia yako. Hapana.
ndipo utakapo wewe mwenyewe. Haleluya. Basi naomba tufanye ukiri huu mzuri kabisa kuhusiana na somo letu la leo. Kumbuka linasema zungumza lugha ya kiroho. Kwa hiyo naomba tufanye ukiri huu mzuri sana. Sema, mimi ni yule Mungu asemaye ndiye. Neno la Mungu ni maisha yangu. Kwa hiyo ninaliishi neno. Maisha yangu ni ushuhuda wa neno la Mungu na baraka zisizokwisha. Haleluya. Neno la Mungu li hai katika moyo wangu na katika kinywa changu, na pale nilitamkapo hali mbalimbali huendana na mapenzi kamili ya Mungu kwa maisha yangu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Amen. Basi pia unaweza ukafanya mafunzo zaidi au ukajifunza zaidi katika mistari ifuatayo katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 mpaka 37, kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 mpaka wa 6, na kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Kumbuka kuzungumza lugha ya kiroho katika maisha yako ya kila siku. Amen.